Tena kama inakataa katika nambari katika laini moja, tutafute katika laini nyingine tofauti. Nilivyokueleza nambari za simu ni 0727444454. Kuna baadhi ya maswali ya ustadhi ambayo yameulizwa hapa na ingekuwa vizuri katika pia kipindi hiki ikaweza kujibiwa. Kuna swali ambalo liliulizwa kuhusiana na mortgage. Kuna msikilizaji ambaye ametuuliza hapa, je, mortgage ni haramu? Na mortgage ni mfano unalipia nyumba polepole, ukaenda kwa benki labda pengine inahusiana na mambo ya riba, lakini ukaomba mortgage pale, ama labda wana nyumba ukaenda ukanunua ukalipa polepole. Na pia kuna swala hili kwamba mwenye kutubia, mtu akatubia akajutia kisha akarudia makosa yale yale, je, anafaa kutubia vipi? Na mtu kama huyu atakubalika kuweza kuomba tena msamaha atakubalika ama itakuwa vipi? Mtu ametubia akajirudia makosa ile ile akarudia. Na je, mwenye kuacha swala kwa muda mrefu, mtu akakuwa haswali kwa muda mrefu, anafaa kulipa vipi swala hili, ama swala ambayo ameiacha pengine ni mwaka mmoja amekuwa hajaswali na vitu kama hivyo. Na kuna swali hili ambalo pia liliwahi ulizwa hapa kuhusiana na nyama ya nguruwe. Je, nyama ambayo mfano imepikwa inafaa mtu kwa zile vyombo labda imepikiwa ndani yake anafaa asafishe vipi? Msikilizaji, kwa wewe ambao ulikuwa unajaribu kutupigia nambari za simu, tunakupatia dakika 2 ya kuweza kuuliza maswali ni 0727444454 ama 0738648881.
Ni Madina Eid katika kipindi cha Afya na Siha kila Jumapili saa 3 asubuhi hadi saa 4 ili ufahamu mengi kuhusu afya yako kutoka kwao madaktari na wataalamu mbalimbali wa afya.
Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu kuliko kila nabia, kakamilika namna mfano wake hakuna.
Maswali ni kama ya pengine watakuwa wanatupigia baadaye. Tujibu maswali ambayo yako Sheikh Said, alafu pengine tutakuwa tunafuatilia mengine.
Naam, shukran sana wasikilizaji watukufu, tukingojea simu zenu tutaanza na maswali ambayo Bwana Abubakari ameyauliza ili tuweze kuendelea nayo. Akiuliza hapa kuhusu swali la mortgage na amefafanua vizuri kwamba ni mtu kwamba labda amekwenda akanunua nyumba, lakini ikawa hakuwa ni mwenye kulipa kwa pesa taslim, alilipa polepole, na labda kitu ambacho sio kifahamu ni kwamba labda kuna riba ama hakuna riba hapo katikati yake, sikuwa nimefahamu, labda anaweza akatueleza vizuri, ama kama Sheikh amelielewa hili swali waweze kulivalia njuga ili tuwe ni wenye kumjibu huyo msikilizaji ambaye ameuliza swali hili. Labda Sheikh Ali anaweza akatufahamisha vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Nafikiri masala ni mafupi, maadamu mara nyingi vile vitu vya kulipa polepole, kitu ambacho au mdudu ambaye aitwa riba au interest, mara nyingi huwa yuko pale. Hasa madamu kuna kitu kinaitwa riba pale, ni vizuri kwa Muislamu kujiweka mbali na vitu ambavyo vitamuingiza katika maasi.
Tayeb.
Naam.
Haya, swali lingine nasema kwamba mtu kwa dhambi ambazo amefanya amerudi nyuma na akafanya tauba. Aliomba tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsamehe kwa makosa alofanya, Lakini haikupita muda akarudia tena yale yale ambayo ameyafanyia makosa, akarudi tena. Je, hukumu yake ni nini?
Hatuwezi kumwambia kwamba hakubaliwi toba yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea toba, ni kwamba mwanadamu ni mtu wa kuteleza. Sasa wakati ameleta toba kisawasawa, kisha kwa sababu moja nyingine akarudia tena kulifanya kosa lile, akatubia, bora isiwe wafanya kusudi. Ushafahamu, kama ni nafsi yake ya mghilibu, ajaribu afanye bidii. Ndio unaona wanazuoni wameweka kwamba jihadi kubwa kabisa ni jihadu nafsi, mtu kupambana na nafsi yake, ndio ile ndio jihadi kubwa. Kwa hiyo ajaribu kupambana na nafsi yake pale anapoweka toba, iwe ni kweli toba nasuha, kwamba hatarudia tena, lakini anapoteleza asiache kuleta toba.
Tayib, swali lingine anasema kwamba mtu hakuwa akiswali kwa muda mrefu, imempita miaka bila kuswali, na sasa akaona arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aingie msikitini, ajiunge na waumini wenzake ili aweze kuswali. Lakini sasa anajua kwamba hizi swala ambazo zimempita lazima azilipe, lakini sasa akiangalia siku ni nyingi, atazilipa vipi?
Wanazuoni wa jumhurul ulama, tukisema jumhurul ulama ina maana kuna wengine ambao wamekwenda mirengo mingine ya kwamba alete toba na asizilipe, lakini sisi tushike pale jumhurul ulama, wanasema kwamba huyu itabidi zile swala zote ambazo zilimpita kwa sawa, kwamba ameziacha kwa kusudi, am jahalan am nisyana, yote matatu.
Naam, naam.
Ameziacha ni kusudi, haelewi au amesahau. Wanasema jumhur, wanasema swala hizi itabidi azilipe. Hiyo swali zile si kwamba aingie msikitini awe siku zote yuko huko ya swali, ala, kila kiswali anaswali na anakumbuka, wacha ni swali swala fulani, wacha ni swali zile zingine amesahau, Mungu atamsamehe, lakini awe na azma ya kuzilipa.
Swali tarawih.
Huo ndio mawqif, ndio msimamo, ndio ijtihadi ya jumhurul ulama. Naam.
Kuna swali lingine hapa la ya najisi ya nguruwe. Labda najisi hii imeingia katika chombo cha mtu ambacho anatumia na itabidi asafishe. Ni atasafisha namna gani katika kutafuta utwahara wa chombo kile? Naam, Sheikh Awadh, labda kama utatusaidia katika swali hili. Najisi ya nguruwe imeingia katika chombo, labda ni
Pengine sufuria imepikiwa nyama ya nguruwe, sasa ataitahirisha vipi ile labda kile chombo? Swali ni hilo, nafikiri Abubakar.
Na bismillahir rahmanir rahim. Nguruwe ni najisi, na najisi yenyewe ni ile mughaladha, si najisi tu, ni ile nzito kabisa.
Najisi nzito.
Na najisi hii nzito, ili kile chombo kiweze kuwa tahara, kulingana na kauli ya wanavyuoni ni kwamba kioshwe mara 7, kisha osho moja kati ya hayo 7 kuchanganywe na mchanga, isuguliwe kabisa, ndipo iweze kuwa tahara. Yaani si kuosha tu, kuosha. Wanavyuoni walitupangia namna ya kuosha. Wanasema kuna najisi inaitwa mukhafafa. Hii mukhafafa ndio unaiosha venye wewe unafua, hiyo ni mukhafafa. Na kuna ile wanasema ni mutawasita, unanyunyiza maji, ama shekhe, ni hivyo,
Naam.
ya kati na kati. Lakini hii mughaladha, hii ni uoshe kuosha, kisha osho moja kati ya hao 7 uchanganye na mchanga. Wallahu a'lam.
Nafikiri kabla hatujenda kupokea maswali mengine, nafikiri hilo ndo swali la mwisho le ndugu yetu Abubakar ametusomea katika
Naam. Naam.
simu. Kuna swali lile ambalo tuliacha wiki iliyopita. Nafikiri hata barabarani jana nilikuwa nikipita nikapata mtu akanikumbusha, akaniambia tuwaomba kama kesho Ijumaa mtakwenda, lile swali ambalo mliulizwa na mzee wetu Ramadhani Mbwana, nafikiri ni hilo jina, sio Rama Mbwana.
Naam.
Mliahidi mtalijibu, mlijibu. Swali lenyewe ni yale maafa ambayo tumeyataja hapa yanayofanyika kule Palestine bisifa ama na Gaza au Gaza bisifa hasa, mauaji ya halaiki yale yanayofanyika kule Gaza. Anauliza kwa nini Waislamu kwa jumla au kwa nini haswa haswa Waarabu na haswa haswa leadership hawashughuliki kabisa? Maana yake nini? Kwa nini hawashughuliki? Kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sote kama ummati Muhammad, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, nyinyi mkiwa hamuitaki hii dini, maadili ya Uislamu mkiwa hamuyataki, kwa sababu maadili ya Uislamu ni haya ambayo kwa ufupi tumeyazungumza hapa. Ni popote pakionekana pana munkari na waweza kuziwia munkari ule ili usimame. Tushawahi kuyazungumza hapa 1973 kulikuwa na vita 1973. Nafikiri imamu wetu alikuwa pre-unit hapa Sheikh Awad.
Ile inaitwa.
1973 kulikuwa na vita kama hivi kati ya Waarabu na Waisraeli kuhusu Falastini, na walioongoza vita hivyo ni takriban vile vita wale Waarabu walivianzisha kwa kukomboa ardhi zao walizonyang'anywa na Waisraeli, na waliongoza vita vile ni Misri na Syria. Misri wakati wa Muhammad Anwar Sadati na Syria wakati wa Hafidh al-Assad, na wengine nyuma nyuma wakawasaidia kama Houari Boumediene wa Algeria. Vita vile baadhi ya viongozi wa Kiarabu akiweko almarhum Muammar al-Gaddafi wakatoa iktirahi, pendekezo kwamba madamu Waisraeli wanaongozwa na Amerika na Europe wote super powers wote wako pamoja na Israeli, na sisi tutumie silaha tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanatumia asli hafataka walizotengeza wao, na sisi tutumie silaha yetu tuliopewa na Mungu. Silaha yetu ni petroli, hii tumepawa na Mungu. Mungu alituchagua sisi akatupa petroli. Kwa hiyo na sisi tuwaziwie hapa hawa, tusiwauzie mafuta. Kweli silaha hiyo ilitumika na walisumbuka sana mpaka wengine wakaleta toba, lakini haikuwa toba nasuha. Kati ya walioleta toba ni Ujerumani, manake mpaka hivi sasa Ujerumani ndiye muuzaji mkubwa wa silaha kwa Israeli. Ukia ule Amerika manake hata usimuhesabu, kwa sababu yeye msaada wake wanasema bighairi shurutin, msaada wake hauna masharti yoyote. Wewe ingia kwenye ghala uteke wende, ushafahamu. Sasa huyu ndugu yetu Ramambwana tukimjibu ni kwamba wakati ule viongozi wa Kiarabu kwa jumla, kwa sababu wale wanaopigwa kule ndugu zetu Waislamu, lakini ni Waarabu. Kule hakuna Mgiriama kule, wala kule hakuna Mmasai wala Mluo, Waarabu watupu, Waislamu na Wakristo wako kule na ndio wanauawa. Sasa Kwa nini silaha ile ile isitumike wakati ule ilifanya kazi? Kama silaha ile ingetumika, viongozi wa Kiarabu wakasema sisi tuwafunga mafuta yetu yote, hakuna nchi yoyote ambaye yuwasaidiana na hawa wauaji tutamuuzia mafuta. Wallahi wangekuwa wamepiga magoti hivi sasa. Lakini cha kuchekesha ndio wa in tatawallau yastabdil qauman ghaira. Kitu cha ajabu cha kuhuzunisha ni Waarabu wote wamenyamaza. Nikisema Waarabu sisemi wananchi, sisemi shab, nasema leadership. Yule wauawa pale, wao hata hawashughuliki. Kitu cha ajabu, huyu mwanamke tuliomtaja hapa nyuma, ambao tunasema udhibat imra'atun fi hirra, mwanamke alitiwa motoni kwa ajili ya paka, kwa kumwacha na njaa paka. Ndugu zetu wa Gaza wamefungiwa mpaka chakula hakiwafikii, na mpaka uko mikononi mwa Misri, kwaitwa Rafah. Sasa wewe mwenyewe ujiangalie, je, anayetawala Misri ni Muislamu si Muislamu? Sasa kama ni Muislamu, sasa utajaza wenyewe. Kitu cha kusikitisha ni kwamba Mungu ameyaleta, manake hivi sasa tuingia mwezi wa 8 vile vita tangu vianze. Imeanza tangu Oktoba 7, sasa tuingia mwezi wa 8. Waarabu wote kimya. Mungu aliwapa muhula wale Waarabu wajirekebishe. Walipokuwa hawakujirekebisha, na hawa watu lazima wanusuriwe, basi ajabu nusra imetoka kwa wasiokuwa Waislamu. Kule kule Amerika, ambao ndio almumawilul wahid ambaye wamsaidia Israeli kwa haya mauaji, genocide inayofanyika Gaza, Mungu amewapa ilhamu wa Marekani, university za Marekani karibu nyingi sana, labda 70 to 80% wako barabarani na wavaa kishali, na si Waislamu. Wako Waislamu kidogo kila, lakini wengi si Waislamu, lakini ndio waliosimama kuwatetea watu wa Gaza. Ukienda utapata university yaitwa, sehemu yaitwa Arizona, Columbia, George Washington, Ohio, ambao Ohio ni jimbo la pia kuna university wanasema ndio third largest university in America, number 3 kwa ukubwa kama sijakosea. Nafikiri ni hivyo Sheikh Abubakar. Unaona, ukienda Texas, ukienda New York, na kuna moja ambayo anasema ndio zile kubwa kabisa yaitwa Cambridge, Harvard, halafu kuna Los Angeles. Hawa ni wanafunzi na wapigana na polisi kuwatetea ndugu zetu wa Gaza. Sisi ni ndugu zetu Kiislamu, wale ni ndugu, ni Waislamu wenzao, ni Waarabu wenzao, lakini wamewaacha Waisraeli wawatafune nyama. Niambie, dini iko wapi hapo? Kisha mtu atakuja avae kanzu na kilemba na ndevu atuambie yeye ni Ansaru Sunna. Suna za mtumi yupi? Suna za mtumi yupi? Tumwangalie Musa alaihi salam. Mtumi Musa alaihi salam alipotembea barabarani akamuona yule Mkibti yamuonea yule mwingine, Musa alishindwa kujizuia. Ule ubinadamu Musa alishindwa kujizuia, alichukua uamuzi pale pale wa kumtetea mnyonge Musa alaihi salam. Sio tumuone Saidina Abubakar Siddiq alipokwenda kumuona Bilali wateswa, alishindwa kujizuia. Lake aloliweza kulifanya, alimwambia yule muungwana wake Umaya kwamba niuzie mimi huyu, mimi kule na mtumwa si Muislamu, kama wataka nitakupa wewe, mimi unipe huyu, wewe ubaki na yule Katholiki mwenzako, sijui ni mpagani mwenzako, na mimi unipe huyu ambaye Muislamu mwenzangu. Akamnunua Bilali. Hizo ndio suna za Mtume na asalafu saleh. Sisi tunapojiita Ansaru Sunna Twaweza kuwasaidia ndugu zetu wa Gaza tukanyamaza na tafaraj. Ni suna ipi twaifanya? Hiyo ni suna ya Biden, kwa sababu Biden ndiye anayesupply silaha kule, si suna ya Mtume Muhammad. Nafikiri kama kuna simu Sheikh Abubakar.
Sawa, tuchukue simu msikilizaji. Nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Kama una maswali yako nakaribisha papa hapa msikilizaji, ili uweze ukajibiwa maswali yako. Naam, Iqra FM, halo. Halo Ikra.
Shukran sana Abubakar bin Jumaa.
Naam, Abu Muhammad.
Shukran sana Sheikh Ali Osat. Mwenyezi Mungu abariki, akubariki, aweke katika mizani yenu. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru Allah subhanahu. Nashukuru mashaikh wetu hapo Ijaani, Sheikh Ali Osat. Mwenyezi Mungu na wengine, Mwenyezi Mungu awabariki. Angalia Sheikh Ali Osat. Nafikiri ni wrong kwanza kusema vita inaendelea Gaza, Yahudi ndio naua. Nafikiri hiyo ni wrong kwa maoni yangu mimi. Vita inaendelea Gaza, Amerika na wazungu wote Europa yote wanaua Falastini ndani ya Gaza. Kila yao ndio naua, mali yao ndio natuma kuua. La kushangaza Sheikh Ali, angalia katika Qurani Mwenyezi Mungu alitaja Firaun ambaye atakuja kuadhibiwa ashaddul adhab. Firaun huyu wakati alijitangaza ni Mungu, Asia zaujatu Firaun Asia anaotaja ndani ya Qurani maneno yake subhanahu wa ta'ala, alipinga, alikataa Firaun ambaye watu wote alishabiki kama anavyoshabika leo Amerika na wengine. Huyu Asia alikataa, bal alisema rabbi ibni inda baitan fil janna, rabbi ibni li inda baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqawmi zalimin. Mwenyezi Mungu hakuweka hapo nafikiri kimachezo. Mwenyezi Mungu subhanahu anaacha wapi isipate udhuru yoyote siku ya Kiyama. Mtu isiseme ama mwanamke isiseme ama yoyote isiseme mimi maana yake nililazimisha kuasi wewe subhanahu wa ta'ala. Mangine isiseme ya kwamba vile Mwenyezi Mungu tauliza, hujasoma kisa tu Asia katika Qurani. Asia vile alisimama, msimamo alisimama kupinga dhalim. Kwa nini wewe ulikosa hiyo msimamo? Nafikiri utakuja hilo. Nafikiri kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu aliweka Firaun na Asia. Kisha Sheikh Ali, mara nyingi tunasema tufate Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Tufate wapi mtume? Mtume alikuwa namba moja katika kutoa. Al-Mustafa alayhi salatu wassalam alikuwa ni shujaa. Vita ikitokea, mambo ikitoka katika Madina, yeye ndio mtu ya kwanza kufika, kisha anarudi kutuliza watu, hamna kitu, tulieni. Huyu ndio Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardahu anasema mambo ikizidi tunajificha nyuma ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Sasa sisi leo tupate wapi Sheikh Ali? Sisi leo tupate Muhammad kwa ndevu tu basi, lakini kwa kutoa sisi ni waoga, kwa kusema leo ni waoga. Angalia ajabu, Asia alisimama hivyo. South Africa ndio alichotolea. Subhana, mwanamke anasimama katika ile mahakama ndio anazungumza. Wapi ulama umma, wapi ulama muslimin, wapi ulama, wapi hukam, kullum fil hamam. Ittaqullaha qad kafa bihi ma kan, ittaqullaha qad tala alaina zamanu al-isyan. Wa sallallahu ala al-habib. Shukran sana Abu Bakar kumba nafasi. Mwenyezi Mungu abariki idaa, ili idaa endelee kutangaza khairat kwa umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 ama 0738648881. Na hapo hapo Ustadh, katika masuala ambayo inaendelea hivi sasa, kuna Suratul Al-Isra aya ya 4 hadi 6 ambayo inatumika sana ukiangalia katika mitandao kama kuwaliwaza ndugu zetu wale wa Palestine kwamba kuna ukombozi ambao unakuja. Je, hizi aya ziliteremshwa kwa manufaa kama hiyo ambayo ni aya ambayo inawatahadharisha wale wa Israeli kuhusiana na ufisadi, ya 4 mpaka 6 Suratul Isra. Naam. So kama ustadhi unaweza kutufafanulia kidogo, kwa sababu imekuwa ikitumika sana kuweza kuwaliwaza wale wa Palestine kwamba ukombozi unakuja, ukombozi unakuja. Na kuna swala hili la Imam Mahdi ambaye sijui kama umeisikia Ustadh, ambao unasema kwamba ndio ataleta ukombozi kule Gaza ama Jerusalem kwa ujumla. Je, Ustadh, unafaa ama tujaribu kutuelezea kuhusiana na hili tuweze kujua kama kweli sisi tunafaa kuwa na imani na vitu kama hivi ama inafaa kuwa vipi? 37 baada ya saa 3, sema nasi. Halo IQRA FM.
Abubakar Juma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Huraira, karibu.
Kwanza napongeza kipindi, alafu sasa naomba kuuliza,
Ndio.
jirani wangu amefunga nguruwe na hii mafuriko imeifanya hiyo kinyesi ikaingia kwangu.
Okay.
Sasa naomba kuuliza Shekhe Ali, kama sasa nitaosha na nini ndio nimalize hii supu ya nguruwe, alafu dua yangu sasa nikiswalia hapa nyumbani itakubaliwa?
Ndio. Sawa sawa, utajibia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Na kama utapata Sheikh wetu anajibu maswali, tafadhali tutumie katika arafa na tutakuwa tunasoma maswali yako. Sheikh Muhammad. Sheikh Said.
Sheikh, sijui kama umezipitia hizo aya Suratul Isra.
Shaka kuna simu moja nafikiri.
Naam.
Naam, IQRA FM, halo.
Abubakar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Juma, karibu sana.
Asante, alhamdulillah.
Naam.
Na mashekhe wetu hapa, Sheikh Said, imamu wetu, na Sheikh Said na Sheikh Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Wallahi mashallah, alhamdulillah, kipindi kizuri bom, na ni neema kubwa sana, lakini wallahi tumejisuta pale pakubwa sana kutokamana kuwa ahli sunna, lakini hakuna chochote kama vile Abu Muhammad amesema, ni katika kuiga katika ndevu, katika kanzu vifupi, katika mambo mengine, lakini katika msimamo wallahi hatupo. Na ukiangalia ukweli, kwa vile Sheikh Ali amesema, silaha kubwa tuliopewa katika nchi ya Kiarabu ni mafuta, lakini hakuna silaha kubwa ambayo tuliopatiwa kama Qur'an tukiifuata, kwa sababu Qur'ani ndio imebeba kila kitu. Qur'ani imetufundisha jinsi ambayo tunaweza kujilinda na Mwenyezi Mungu akatuletea sisi neema yake. Lakini angalia leo, wallahi hakuna yeyote ambaye anaweza zungumza isipokuwa sote dunia nzima, na hawa wanini washatujua wa magharibi, sote tunalia na Waarabu, lakini sio Waarabu walioumba hii ulimwengu wala walituumba sisi wanadamu, ila sisi wallahi ni khalifa katika hii ardhi. Lakini je, sisi tunafuata msimamo gani? Kama vile Sheikh Ali amesema kweli, je, hawa wako kule kweli ni Waislamu? Yani hii ni tafakari ambayo sisi wenyewe tumepewa tujifungulie inshallah. Mimi swala yangu ni katika Surat Al-Zumra aya ya kwanza mpaka ya tatu. Inshallah Imamu wa Biafra inshallah kama ataweza kunifafanulia na maana, kwa sababu inakuja katika masala ya ibada. Je, ibada hii ambayo mashallah alhamdulillah kama vile Sheikh Ali amesema imegawanywa katika fiki, katika mambo makubwa, na tukiangalia ukweli inafuatwa hivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuona ngamia, mashallah, alifanya nini? Alimtafuta mwenyewe. Kwa sababu gani? Ngamia amedhoofika. Mashallah, hii ndio uongozi. Mwanamke alikwenda motoni ajili ya kumfungia paka peke yake. Mwenyezi Mungu anaonyesha uongozi ni muovu huo. Inshallah. Je, sisi hapa tuko, mimi bin Juma, kweli mimi nimesimama wapi kuleta tofauti ya ukhalifa ndani ya ardhi hii, katika jirani yangu iliyoko karibu na mimi, katika msikiti ule ambao mimi nakwenda kuswali ndani, katika safu ile mimi nasimama na wale ambao wanasimama na mimi katika bega kwa bega, na katika vifua vyetu na nafsi yangu mimi. Je, tumesofiana nia namna gani ya kubadilisha wanadamu? Leo ukisikia Muislamu na sote ni Muislamu, na wengi wanasimama kutaka kuingia katika parliament ya hii nchi ambayo tuko ndani leo, tunaleta mabadiliko ndani.
ya parliament hii ya hii nchi, ni mabadiliko gani ambayo sisi tunaleta katika njia ya Kiislamu? What are we doing katika nini, kutoka MCA ambao tunawajua kwa majina ya Kiislamu na ma MP tunawajua katika jina za Kiislamu na magavana na wote hawa tunawajua, what has they bring, nini wameleta ndani ya parliament, motion wameleta ndani ya parliament kuibadilisha au kuizungumzia Palestine katika njia ya sawasawa.
Asante.
Je, katika Suratul Zumar, wallahi sisi je tumefikia katika hiyo kiwango ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ama tutakwenda kuulizwa juu ya masuala kama haya? Mwisho mimi nikimalizia, katika Sheikh Ali, wallahi mwingi na mweza wa kusoma history na kuijua, walipotolewa hawa Mayahudi kule walikotolewa ni Germany, ni Poland, kuletwa katika eneo la Palestine, ilikuwa government gani wakati huo, na ilikuwa kuna serikali gani ambayo ndio ilikuwa inaendesha Palestine katika wakati huo, na majority ambao walikuwa ndani ya parliament walikuwa ni watu gani, mpaka wamefikiwa wamekuwa outnumbered with Jewish, wakamalizwa kiasi wamemalizwa mpaka sasa hivi hatujijui kuweza kusimama wapi. Je, hii haituoneshi katika Suratul Yusuf ukweli? Yusuf amesimama peke yake na ameomba cheo moja peke yake, lakini amebadilisha nini Egypt kutoka vile ilivyokuwa na Egypt ambayo sisi tunaijua. Hakuna mmoja katika sisi anaweza kusimama katika msimamo huo, na mimi najiuliza mimi na nafsi yangu mimi, what have I done? Mimi nimefanya nini? Je, kweli mimi ni yule mu'min amesifika katika Qur'ani ambayo nitapanda daraja ya muhsi, ama mimi nitarudi katika daraja ya muslim niende nikazikwe Kariakoo kama Muislamu tu, lakini sina udaraja wa muumini, sijafika kilele cha muhsin. Hii ndio pale sisi tunataka kufikia. Swala langu ni hilo tu, Sheikh Ali.
Shukran sana.
Wallahi, je, tutawahi kufika katika daraja ya uumini na uhsin? Hiyo ndio swala yangu inshallah, na kama tutafsiriwa aya hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu ndugu zetu wengi wanataka kusimama katika hizi vyama, lakini lengo lao tukiwa tunataka kusimama katika hizi vyama, je, ni katika ile lengo wallahi tunafundishwa na mashehe wetu hapa leo, tukiwa tutakwenda kuingia katika ile parliament ambayo tunaingia na tunataka kuwa majority ndani ya parliament, because what we want to say ndio ile ambayo nini Allah ametuwezesha tuweze kuilingania ndani ya ardhi, kubadilisha binadamu waende katika mfumo ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Je, tuko tayari kwa hayo?
Okay.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Said.
Naam, sijui kama Sheikh Awadh umejitayarisha na hizi aya za ambazo ziko katika Suratul Isra ya aya ya 4 mpaka ya 6 kabla hatujaenda katika haya maswali ya ndugu yetu Bin Juma.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sura Al-Isra aya ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba waqadaina ila bani Israil fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna uluwan kabira. Hii ni aya 4. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba waqadaina ila, tumeandika yani kwa wana wa Israeli fil kitaba, kwenye vitabu. Ina maana vitabu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevileta katika hii ardhi, iwe ni kitabu ama iwe ni suhuf, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwamba nyinyi wana wa Israeli la tufsiduna fil ardi marratayn, mutafanya ufisadi katika hii ardhi mara mbili. Katika Zaburi ya maneno yameandikwa, Kwenye Taurati yameandikwa, kwenye Injili yameandikwa, kwenye Sufi yameandikwa, na kwenye Qur'ani ndio hii aya tunaisoma imeandikwa kwamba wana wa Israel watafanya ufisadi katika hii ardhi mara mbili. Ufisadi huu wanavyona umetofautiana kwamba hii ardhi iliyotajwa hapa ni ardhi ulimwengu mzima watafanya ufisadi wana wa Israel Mayahudi, ama ardhi hii ni ile ya Baitul Muqaddas hasa. Kwa huu ufisadi unaozungumzwa hapa, je, katika ulimwengu wote hawa Mayahudi na Waisraeli watakuwa kila pahala kuna ufisadi fulani wameweka, kama ni mauaji ama uchumi ama maadili, tabia, kila aina ya ufisadi watafanya kwenye ulimwengu. Je, hii ardhi ni ile ya Baitul Muqaddas ya Palestine, ya Sham, ama ni ulimwengu mzima? Kauli ni kwamba ufisadi wa wana wa Israeli, ufisadi wa Mayahudi na Waisraeli utaenea katika ulimwengu mzima, watakuwa wakifanya uharibifu kila aina, na katika Sham ni zaidi. Ulimwengu mzima wana wa Israeli kutakuwa na mkono wao fulani wa ufisadi, kila pahala patakuwa na mkono wao wa ufisadi, na katika Baitul Muqaddas, katika Sham itakuwa ni zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ufisadi huu, aina yote, aina ya ufisadi ile watafanya mara mbili. Kuna mara ya kwanza watafanya na kuna mara ya pili watafanya. Kisha Allah akasema kwamba wala ta'alunna uluwan kabira, ufisadi ambao mko nao wako nao watakuwa wanauendeleza na bado watakuwa na kiburi kikubwa na kujifanya wao ndio superpower. Wala ta'alunna uluwan, yani watawakalia watu vichwa, wawe wao, hakuna jambo litafanyika ila watakalo wao. Ndio maana wakajiita super power. Allah akasema katika ilofata, fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilala ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Hapa nadhani ndio muulizaji anasema kama huyu Mahdi
Naam.
ni atakuja kuwapiga hawa Waisraeli awatoe. Hadi ni Mahdi, uwanja ni wako huo.
Wewe ndio ulikuwa waendelea.
Mtu anafasiri tu. Sasa wewe nituambie kwamba huyu ni Mahdi ndiye atakuja pambana hawa watu majangili ama ni nani?
Kulingana na yale aliyoyazungumza, huo ufisadi wa mara mbili, kuna tarikhi hapa ametupatia ya 1972 nafikiri Sheikh Ali.
Hali.
Sasa naona umempoint, labda ile ni wakati wa kwanza na huu ndio wakati wa pili, sijui labda atufafanulie zaidi.
Naam.
Nafikiri tukienda moja kwa moja kwenye swali la ndugu yetu Bwana Abubakar, Mungu amjazie kheri. Haya mambo yazungumzwa, iko kipindi cha kuja Mahdi kiko, twende kwenye Mahdi. Kipindi cha kuja Mahdi kiko. Mahdi atakuja kupambana na Dajjal kama sijakosea. Yule Dajjali ambaye atakuja atakuwa na jicho moja, ambaye wacha kujiita Mungu, wacha kujiita labda yeye ni nabii au ni nani, atajiita kwamba yeye ni Mungu, na atakuwa akipoteza watu wengi sana. Sasa kulingana na itikadi ya Kiislamu ni kwamba huyu Mahdi watadirikana na kuteremka Mtume Isa alayhi salam, na hadithi za Bwana Mtume zasema kwamba Bwana Mahdi atakapoteremka atakuwa ndiye kiongozi wa ulimwengu, na Isa kulingana na sisi Waislamu atateremka kama raia, hateremki kama mtume.
Naam.
Atateremka kama raia kwa sababu Isa hakuoa,
Oh.
na kuoa ni suna kubwa sana.
Naam.
Kuna daraja kule peponi ya mtu aliyeoa, hata kuanzia hapa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo Isa kulingana na ahadith atateremka na ataoa na atazaa, Isa alayhi salam. Kwa hiyo Mahdi atakapokuja, wanasema kwamba sayamlaul ardha qistan wa adlan kama muliat dhulman wa jawra.
Naam.
Mahdi atakuja kuujaza ulimwengu qistan wa adlan, uadilifu, kama muliat dhulman wa jawra, kama ambavyo kwamba ulimwengu hivi sasa umejaa dhuluma, kama alivyozungumza mzee wetu hapa, shekhe wetu Abu Muhammad, kwamba twamtaja Israeli au Wayahudi au Netanyahu kwamba ndiye aliyewaua, anayewaua Mafalastini ndugu zetu wa Gaza, lakini Netanyahu ni rubber stamp.
Ndio.
Anayewaua wenyewe ni Amerika na Europe, haswa Amerika na Uingereza, kwa sababu Uingereza ndio waliokwenda kuwa plant wa Israeli kule. Hawa walikuwa Europe wametawanyika, chembele cha ubajuni kama chudhi cha mbuzi,
Ndio.
ushafahamu? Wametapanyika Europe yote ilikuwa ni hawa, na walikuwa wakifukuzwa nchi hii mpaka nchi hii, na kulingana na propaganda ambazo zimefanywa na hawa watu, hata ile figa ambayo tuambiwa kwamba Hitler aliua Mayahudi milioni 6 ni urongo. Hawafiki milioni 6 bali watu, lakini ni kuikuza ile figa ili watu chembelecho wenyewe wapate sympathy. Kwa hiyo huyu Mahdi ni mtu mwingine na atakuja kupambana na mambo mengine, lakini haya kulingana na ile aya uloisoma kuanzia aya ya 4 mwisho ni aya ya 7. Aya ya 7 inasema in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'dul akhirati liyasuu wujuhakum. Kama vile ambavyo tuwaona sasa Netanyahu yazungumza hivi sasa, yazungumza kibri kwa sababu ana backing ya wale wauaji wakubwa ambao ni wa Amerika na Waingereza na Europe yote kwa jumla. Manake hivi vita vilivyoanza, yasemekana juzi yule foreign minister wa Amerika alikwenda kule, yasemekana ni mara ya 7 kwa kipindi cha miezi 8. Aitwa nani? Blinken. Blinken huyu ni Myahudi baba kwa mama. Blinken mwenyewe ni Myahudi baba na mama. Mpaka hata vita vilivyoanza kule, Blinken alipokwenda alimwambia Netanyahu, mimi sikuja hapa kama foreign minister wa Amerika, nimekuja kama Mwisraeli. Ni kitu cha kusikitisha Abubakar, mtu akulia babako, mamako, ami zako, shangazi zako na ndugu zako, kisha yaja nyumbani kwako wewe vyampokea na zefe. Wewe una imani na familia yenu? Ilikuwa kama wale ni watu wana imani viongozi wa Kiarabu, Blinken asingekwenda kwao, wangemfukuza. Juzi juzi rais wa Colombia anavunja uhusiano wa kibalozi na Israeli, na wako Waarabu ambao wana uhusiano wa kibalozi na Israeli. Ila hadha alhaddi, yule si Mwarabu si Muislamu kamwe, yuko Amerika ya Kusini, Colombia. Si Columbia University tulioitaja hapa, hii ni university hii Colombia nchi iko South America. Lakini ndugu zetu na yuenda kule wakifungana milango wakizungumza mambo ya siri. Kwa hiyo wanaowaua watu wa Gaza ni Amerika na Europe yote na ndugu zetu Waarabu, kwa sababu wao ndio wanaochangia, wanaowapa moyo wale wa kuwapiga ndugu zao Mafalastini. Kwa hiyo hii aya inasema waliyadkhulu lmasjida kama dakhaluhu awwala marra, ni kwamba wakati huo utakaofika Au kabla hatujaifasiria aya turudi nyuma, Sheikh Abubakar, hizi aya ulizozipenti wao wazijua.
Naam.
Nafikiri nichukue dakika moja sasa, naona dakika zimekwisha, nichukue dakika moja. Wao hizi aya wazijua vizuri sana. Kule Tel Aviv kuna university inaitwa Islamic University, Jamaa al-Islamia, na kusomesha mambo ya Kiislamu kabisa, hii fiqh ya kukusuru swala wakati wa mvua na nini, wayasomesha yote yale yanayosomeshwa katika university za Kiislamu wayasomesha na wao, lakini zile aya wakizipindua. Na ushahidi, kuna imamu alishikwa alipotolewa Gaddafi, kuna imamu alishikwa upande za kule kuitwa ule mji wa pili wa Libya waitwa nini ule, Benghazi. Alishikwa kule na ni Mwisraeli, ajiita jina lake Abu Hafsi, ni katika magraduate wa hiyo university, ajua Kiarabu, ajua kufasiri aya, ajua fiqh, mpaka amefanywa imamu ndani ya Libya, wakaja wakamgundua baadaye. Almuhimu wao wazijua aya hizi kwamba kuna siku itafika ya mwisho. Ndio unaona hivi vita vya Gaza vilipoanza, wakaona yani waharakishe wamkimbilie Mungu, Mungu asiwafikie, ili wawahamishe wale Mafalastini walioko Gaza wote, ili waondoshe udhia. Itakuwa hizi aya hazina kazi. Lakini chembele cha Waswahili, ole wao, chuma kiko motoni. Wassalamu alaikum.
Shukran, shukran, shukran sana Sheikh Ali. Naona kwa hiyo kauli ya mwisho ya ole wao tumalizie kipindi, kwa sababu naona wakati umetumalizikia. Tukiwashukuru sana wasikilizaji wetu kwa kutenga muda wa kusikiliza kipindi hadi tamati, na tutawaaga kwa leo hadi kipindi kijacho, tukiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, shukran sana. Imekuwa ni fursa kubwa sana kuwa na mashekh wetu Sheikh Ali Ausat, Sheikh Awadh Barisa na vile vile mwendesha kipindi wetu Sheikh Said Mohamed. 58 baada ya saa 3 tutakuwa tunaweza kupokea muhtasari wa habari baada ya muda si mrefu, lakini nikukumbushe tukimalizia malizia kuhusiana na Showmax. Showmax wanakuambia kwamba kuna shika Showmax, kwamba hakikisha kwamba wakati ambapo unajaribu kutafuta wanasema ni entertainment legit, kwamba wewe wataka kutizama pengine filamu ambazo ni filamu ambazo usitizame filamu ambazo zitakupoteza, bali kuna zile documentaries ambazo ni nzuri nzuri zinakujenga, unakuwa ni mwenyewe ambao unakuwa na fikra pana, unaelewa vitu msikilizaji. Unaweza kushika Showmax yako msikilizaji, kwa zile bouquet ambazo utaweza. Kuna shilingi 300 ambao unaweza kuwatch movies zako kupitia simu yako ya mkononi. Kuna 650 shillings unaweza kufuatilia kupitia simu yako, TV na laptop. Na pia kuna shilingi 700 pia ambao pia unaweza kuwatch football kwa wale ambao ni wapenzi wa kandanda msikilizaji. Bora zaidi ni kwamba unaweza kutumia debit card ama M-Pesa katika malipo yako. Unaenda pale showmax.com na unaweza pia kusearch kwa Play Store kama una simu yako ya mkononi msikilizaji. Na pia nakukumbusha kuhusiana na Brookside. Brookside wanakuambia kwamba unaweza kutumia Brookside Milk Powder katika maandalizi yako ya chai pale nyumbani. Pengine kuna baridi baridi msikilizaji, unataka chai ya maziwa na maziwa haipatikani kwa sababu ya mvua hii, labda pengine delivery kufanyika kwa wakati. Msikilizaji, waweza kutumia Brookside Milk Powder katika mapishi yako ya chai pale nyumbani msikilizaji. Saa 4 kamili tutakuwa tunapokea habari ama muhtasari wetu wa habari wa saa 4 na kuomba usiondoke.
Hours and hours slowly drain. Deep in my heart I feel the pain.